Nipo na rekodi 7 ambazo Simba Sport Club wameziweka kafu na utazisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis. Kwenye hatua ya makundi ndani ya ligi ya mabingwa Afrika, kikosi cha Simba Sport Club kimeonekana kuwa na ubabe kwa kuwa kila kinapopata nafasi ya kuwakilisha nchi wachezaji wamekuwa wakipambana. Simba imekuwa na mwendo mzuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu na kiwango cha ubora kimewafanya kuweka rekodi 7 ambazo ni hizi hapa utazisikia live na mimi Rehema Hamis. Ubabe wa Simba Afrika Mashariki. Simba imetinga hatua ya makundi ya michuano ya Afrika mara 6, ambapo mara ya kwanza ilikuwa ni msimu wa mwaka 1974 na msimu huu ilifika mpaka hatua ya nusu fainali. 1993 ikafika fainali ya kombe la shirikisho ikafungwa na Stella Abidjan ya Ivory Coast. 1994 ikafika robo fainali ya ligi ya mabingwa. 2003 ikafika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Kisha 2018-19 ikatinga hadi robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Halafu mwaka huu imetinga hatua ya makundi ikiwa tayari imetanguliza mguu mmoja robo fainali. Simba ndiyo timu ya Afrika Mashariki inayoongoza kwa kutinga hatua ya makundi ya michuano ya Afrika mara nyingi zaidi. Kitu cha pili, kuto kufungwa. Katika misimu 6 ambayo Simba wametinga makundi, msimu huu ndio wana rekodi bora zaidi za kiulinzi baada ya hadi sasa kucheza mechi 4 za hatua ya makundi bila kufungwa bao lolote. Hayo ni maendeleo makubwa ukilinganisha na mara ya mwisho kwa Simba kutinga hatua ya makundi msimu 2018-19 waliporuhusu mabao 10 katika mechi 4 za mwanzo. Lakini pia yanufaika Yanga. Wakati Simba ikiwa imetinga hatua ya makundi ya michuano ya Afrika mara 6, mahasimu wao Yanga wameingia mara 5. Msimu 1969 walipofika robo fainali ya ligi ya mabingwa, 1970 waliporudia mafanikio ya robo fainali ya michuano hiyo, 1998 ilipofika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika na kumaliza nafasi ya mwisho, 2016 na 2018 walipofika hatua ya makundi kombe la shirikisho wakiwa chini ya kocha Hansi Pluijm na George Lwandamina mtawalia. Lakini kikosi bora cha kafu kwa msimu huu 2021 Simba imeonyesha ubabe kwa kutoa jumla ya wachezaji 4 kwenye kikosi bora cha wiki ndani ya kafu, jambo ambalo halijawahi kufanywa na timu yoyote Afrika Mashariki. Kikosi cha kwanza kiliwatoa nyota wawili ambao ni Luis Jose Miquissone na Joash Onyango, na kile cha pili kilitoa majina ya Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Luis Jose Miquissone. Pia msimu huu Luis bao lake dhidi ya Al Ahly linatajwa kuwa bora katika mechi za raundi ya pili ya makundi, alifunga akiwa nje ya 18 uwanja wa Mkapa. Kuwakilisha Waarabu mara mbili. Waarabu wa Misri Al Ahly wanaijua chungu ya Simba kwa kuwa waliambulia kipiga mara mbili uwanja wa Mkapa. Hakuna timu ya Afrika Mashariki iliwahi kuwafunga mabingwa hao wa Afrika mara mbili. Msimu wa 2018-19 walikalishwa uwanja wa Mkapa kwa bao 1-0 na mara ya pili 2020-21 uwanja wa Mkapa kwa bao 1. Zote ilikuwa ni hatua ya makundi. Yanga imeshawahi kuifunga Al Ahly mara moja tu, ilikuwa Machi 2014 kwenye raundi ya kwanza aliposhinda bao 1-0 katika ligi ya mabingwa Afrika. Zigo la mabao kimataifa. Ikiwa chini ya kocha mkuu Patrick Aussems 2018-19 Simba iliweka rekodi ya kubebeshwa zigo la mabao ya kutosha, ila rekodi hiyo ilishindwa kuivunja ile ya Yanga kufungwa mabao 19 hatua ya makundi mwaka 1998. Simba baada ya kucheza jumla ya mechi 6, safu yake ya ushambuliaji ilifunga mabao 6 na ile ya ulinzi iliokota jumla ya mabao 13. Yanga ilipotinga hatua ya makundi msimu 1998 ilicheza mechi 6, safu ya ushambuliaji ilifunga mabao 5 na ilifungwa Jumla ya mabao 19. Lakini kitu cha saba ni kwamba kiboko ya vigogo wa Afrika Zamaleki walisanda mbele ya Simba, ilishinda kwa penalti 3-2 msimu wa 2003 katika ligi ya mabingwa baada ya dakika 90 kutoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1 na iliwavua ubingwa ambao waliutwaa msimu wa 2002. Al Ahly ya Misri pia imekuwa ikipata tabu kupata ushindi uwanja Mkapa kwa kuwa Simba imeshinda mara mbili kwenye hatua ya makundi na msimu huu imewafunga wakiwa ni mabingwa watetezi. Basi hivyo ndivyo ndo rekodi saba ambazo Simba tumepata kuzishuhudia wameziweka, ambapo ni ubabe wa Simba Afrika Mashariki, lakini pia kuto kufungwa, lakini pia ya ifunika Yanga, alikadhalika kikosi bora cha CAF, kuwakilisha Waarabu mara mbili, zigo la mabao kimataifa, kiboko ya vigogo wa Afrika. Mambo saba hayo ambayo rekodi yake basi Simba Sport Club imepata basi kuiweka. Hebu endelea kutufuatilia Dream Online TV. Niliyokuletea taarifa hii inaitwa Sports Lady Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.